Bongo Zozo, niko Muscat, Oman. Nimekuja hapa nikiwa nimevaa jezi yangu ya Zanzibar iliyoandikwa Mpemba Fioko. Nimekuja hapa Oman kutalii, lakini vile vile kuonyesha muhimu wa nchi, kwa sababu nchi na Tanzania ina uhusiano ya miaka mingi sana. Kwa nitakuwa natembea, kupanda milima, kula chakula cha hapa, kuonyesha Watanzania kwa lugha yenu ya Kiswahili. Vile vile nimekuja hapa kuwashirikisha wa Oman kuhusu kombe langu la Bongo Zozo Cup pale Pemba, na pia kutafuta zile hela za zamani za Zanzibar. Nilisikia nyingi sana zilisha kuja hapa zamani, kwa natafuta hiyo. Kama wewe ni Mtanzania au unaongea Kiswahili na unataka kukutana na mimi Bongo Zozo, basi Alhamisi nisikie mwanzo wa weekend ya Alhamisi tukutane katikati. Anzeni kuni DM tufanye basi fujo isiyoumiza. Mimi Bongo Zozo hapa kutembea mtaani sasa. Kutembea mtaani hapo Oman ni shida, jua kali. Hata wanasema eti kuna baridi, kipindi hiki cha baridi. Baridi ya wapi? Ila I say
Naona kuna kamgahawa hapo.
gawa Kilimanjaro Coffee.
Eh.
Ajabu, tuone kama kuna
Hebu twende tuone, twende, twende.
fadhali. Mradi kuna AC ndani.
Angalia usije ukagongwa.
Kila lakini fujo nyingi. Kilimanjaro Coffee. Hapa Muscat, Oman kuna Kilimanjaro Coffee. Waswahili wako wengi, tuone kama kuna Waswahili ndani. Habari?
Salama bwana, habari yako bwana?
Mimi ni Waswahili.
Habari yako bwana? Mambo?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Karibu sana. AQ Abdul Qadir.
Abdul Kader.
Al-Jahdhami.
Nashukuru sana.
Karibu sana, karibu sana.
Huu mgawa, yani nashangaa kuona mgawa Kilimanjaro Coffee.
Kilimanjaro Cafe.
Na nani mwenye mgawa?
Mimi hapa mwenye kahawa.
Wewe mwenyewe?
Eh bwana.
Hongera sana. Unaleta kahawa kutoka Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Eh.
Lazima nionje. Halafu unaitwa Ali Harusi.
Ali Al-Kharusi. Nimesoma Zanzibar, alafu nikaenda Pemba. Pemba tukapiga zetu Dar, najua yaliyotokea zamani.
Ehe.
Baada ya Dar nikapata
Walikufukuza?
unaweza kusema hivyo, lakini sio hivyo.
Sio hivyo.
Umefahamu, nilikuwa natafuta maisha, sio wazee wanajua cha kufanya.
Kila mtu anatafuta maisha.
Basi nikapiga zangu baada ya secondary to Nairobi, Kenya, as an apprentice engineer, alhamdulillah.
Aha. Aha.
Siku zikaenda hivi na hivi na hivi, tukawa Ulaya.
Asante sana.
Toka Ulaya tukapiga zetu Maskati, Maskati Tairan Khalij, wakantumbukiza Bahrain.
Aha.
Basi nikamaliza Bahrain, nimerudi hapa Oman Air.
Kumbe msafiri kabisa.
Alafu sasa ndio hivyo hivyo kila kitu.
Wewe sio mshashi.
Alafu hapa Oman Air alhamdulillah.
Ehe. Hello.
Hello, habari bwana.
He. Kiswahili unaongea?
Naona.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Mkate.
Mkate.
Mkate wa ajabu.
Mkate wa ajabu.
Ewa.
Labda wa maketi, mkate wa Kikinga. Ehe. Uliishi wapi?
Naishi hapa Muscat.
Lakini mbona unaongea Kiswahili?
Niliishi Dar es Salaam zamani kidogo.
Muda gani?
Kwa miaka 10.
Lakini kuna watu wengi sana, wazungu wengi wanaishi Tanzania miaka hata 20 hawajui Kiswahili. Ulijifunzaje? Au alikuwa na dem fulani Kiswahili? Sio nilivyojifunza mimi Kiswahili.
Ewa.
Sasa hivi unafanya nini hapa Oman?
Sasa ninafanya biashara, ninauza kahawa. Ewa. Na nyingine sabuni ya lotion. Ewa.
Hongera sana.
Shukran, asante sana.
Hongera sana. Halafu ehe,
Fahad Al-Jabri. Ni mtu wa biashara.
wa biashara hapa Oman au Tanzania?
Omani, tunaleta vitu kutoka Tanzania.
Vitu gani?
Yeah. Maharage na vitu vingine vegetables fresh.
Safi. Kwa sababu chakula cha Tanzania ndio kina rutuba zaidi yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaleta fresh. Una wasiwasi kwamba inaharibika njiani?
Yeah, fresh. No, no, no. By plane.
Umeweka makini kabisa.
Yes, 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 yes.
Maana mimi ningekuwa nafanya hii biashara ningefanya kwenye nafaka kama kahawa hivi.
No, no. Yeah. Yeah.
Haiwezi kuchelewa, ikicheleweshwa sawa tu. Lakini basi wewe mtaalamu.
No, no, no. Wako serious, wako serious. Yeah.
Wako serious eh?
Wako serious.
Inapendeza sana, nimeona sana hapa kwamba kuna uhusiano mkubwa mzuri kati ya Oman na Afrika Mashariki. Hiyo inasaidia sana kama bidhaa inatoka Tanzania inakuja hadi hapa, inapendeza sana.
Yeah. Tanzania. Yeah.
Basi nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa.
Karibu sana.
Mimi nataka kuonja kahawa, ngoja tuone mhudumu.
Haya sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Salim.
Asalamu alaikum.
Salamu.
Vipi unaongea Kiswahili?
Kabisa.
Wa wapi sasa?
Mimi ni mtu wa Mombasa.
Mombasa, Mombasa raha. Sehemu gani?
Sehemu inaitwa Bamburi.
Bamburi, Bamburi mimi najua Bamburi. Niko nafikia pale Kahama, Kahama Beach karibu na Ilkofu pale. Si Bamburi pale.
Aha. Najua nyinyi ni watu wa kule Tembo, ah?
Tuko tuna Tembo Disco nililia machozi walivyobomoa Tembo Disco. Ase Mombasa raha, sasa nienda kama mara 20 hivi Mombasa.
Unaambiwa kuingia ni harusi, kutoka ni matanga. Lazima ulie wakati kutoka.
Tulikuwa tunalia sana. Naomba basi cappuccino. Cappuccino kahawa ya Kilimanjaro. Kama Union Cafe pale Moshi ndio nilivyozoea.
Umefika nyumbani.
Asante sana. Basi kama unavyoona niko hapa Kilimanjaro Coffee, Muscat, Oman. Niliona hapa nikaingia hapa nikaona Waswahili wanaongea Kiswahili, hata mzungu anaongea Kiswahili ajabu, ila nimependa, nasikia kama nyumbani hapa Oman raha, unakunywa kahawa ya Kilimanjaro, ajabu sana. Mimi Bongo Zozo, Mpemba Fyoko, Fuji sio umiza.
Nilikuwa assistant head prefect.
Mimi Bongo Zozo niko hapa Oman, alafu nilikuwa napita nikaona watu wenye sura nzito sana, nikaona lazima hawa watu ni Watanzania, salimieni Watanzania. Wengi wao wametoka Zanzibar, wamekuja kutafuta maisha, wakasema ngoja basi wacheze na mpira pia. Kwa mimi nimekuja kuwatembelea. Kuna jamaa mmoja nyuma pale anataka kufuga ndevu kama ya kwangu, lakini hawezi. Unaitwa nani?
Muuza udi.
Huyo kwamba muuza udi, sijui kwa nini wanacheka, maanake kama mtu anauza udi, anauza udi ndio maisha yake. Uzuri ni mimi nauliza basi, huyu ananifuatilia kwa sababu nimeuliza Mama Jessica ni timu gani?
Yanga.
Miki?
Simba.
Mimi?
Lipoli.
Hapa wote safi sana. Basi niko hapa kwa kweli, kuna jamaa mmoja kila siku ananifuatilia mpaka apate usingizi. Mimi Bongo Zozo Fuji sio. Mimi Bongo Zozo leo na watembeza hapa mitaa ya Muscat, Oman. Niko na mwenzangu hapa.
Mwenzako hapa ni Nasser. Tuko Matra hapa wakati wa usiku kama unavyoona Matra inavyong'aa, na hiyo hapo mbele yako ni meli inaitwa Al Said. Hiyo ni meli ya mfalme wa Oman.
Nilisikia hii meli ni kubwa kuliko zote kwa private yacht yani duniani. Hapa tunaingia kwenye soko, elekeza kidogo hii soko.
Hii soko ya Matra ni soko ya zamani sana hapa Oman na ni tradition soko, na kama unavyoiona imetaka sana kufanana na mazingira ya kule Pemba au Zanzibar. Ukiingia ingia Stone Town kule utaona mazingira kidogo yamefanana.
Nimependa sana kwamba rangi ziko nyingi sana, yani hapa nilifurahia sana kukaa kwenye hiyo soko. Mimi Bongo Zozo niko hapa Muscat, Oman, niko kwenye suk. Suk ndio kama soko, yani mitaa hainuki, sijui kutokana na kwamba watu hawatupi takataka. Hata hapa sokoni nimezoea kuingia sokoni, unasikia harufu fulani, lakini harufu ya hapa ni sijui hii inauchomwa inaitwa ibad kitu kama hicho, sio ibad, sijui inaitwa nini, kama udi fulani, udi, lakini hii hapa inaitwa frankincense kwa Kiingereza. Basi nafanya soko inukie. Nimetoka sokoni pale kwenye suk, ndio niko na shangaa shangaa vitu. Nimenunua miwani hii, maanake miwani yangu iliharibika ikavunjika, nikanunua nyingine, nikanunua na kumbukumbu kidogo ya Oman. Nimeona tofauti kubwa sana ya kwanza, kuna vitu vinafanana hapa na Pemba. Yani watu hawana wasiwasi hapa na uharibifu, uhalifu, yani kuibiwa vitu. Unaona, unaweza kuacha kitu chako, simu yako ovyo tu, watu hawawezi kuiba hapa sana Pemba. Naona sijui tunaangalia nini kutokana na watu hawatumii pombe au yani, sioni watu ajabu ajabu sana hapa, labda kwa sababu sijatoka nje.
Lakini kweli sijaona watu wa ajabu ajabu kama Dar es Salaam. Unakuta huyu mtu wa ajabu, funga kio haraka, kuna mtu wa ajabu anakuja. Unaona? Sasa kuna tofauti kubwa kati ya hapa na Tanzania, ni usafi kwenye barabara. Hakuna hata ganda la pipi, hakuna hata chupa. Yaani si watu hawatupi takataka. Nimeuliza hapa, wamesema serikali inatumia hela nyingi sana kusafisha kwenye usafi, kwamba Sultan naye anapenda sana usafi. Basi ndio tofauti kubwa. Kuna tofauti nyingine, watalii hawasumbuliwi hapa. Kuna watalii wengi sana kwenye suki, lakini hawasumbuliwi wala nini. Tatizo ukiwa Unguja hivi kama mtalii, yani unatoka zako unafurahia kabisa, yani mazingira, kuangalia vitu tofauti tofauti, kwenda kula chakula, alafu kuna lijitu linakufuata, "Hello blaza, hello blaza, boat ride blaza, my friend, boat ride. Unataka msuba nini?" Mi sitaki msuba, mimi mtu mzima tena, niache kabisa, niache niendelee na mambo yangu, umesikia? Sasa watu hawafanyi hivi hapa, wanakuacha kweli kweli ununue bidhaa yao. Wana vitu vingi sana wanavyouza, unaingia kwa kujitolea, alafu usiponunua kitu wala hawawezi kukulaumu. Tanzania usiponunua kitu, nunua nunua, I say nunua, kama unalazimishwa hivi. Bongo Zozo fujo sio misa. Hapa tunarudi kwenye suk hapa, yani kuna njia nyingine zinabanana kama hii, kuna njia pana hivi. Nimeamua basi kupita pale kuonyesha basi maisha ya hali halisi hapa kwenye suk hapa Muscat. Unasemaje Nasa?
Ah, ila bwana Bongo Zozo, mbona kama huyu mwanamke umemfuatilia sehemu refu sana, kuna siri gani hapo?
Ah, bwana, mimi ilikuja tu bahati mbaya, si bahati nzuri, lakini kweli ukiona yani inavyopita anageuka hapa umbele, utaona alivyo mzuri. Sijui naruhusiwa kuongea hivi, mimi naogopa hapa Oman, yani ingekuwa Tanzania naangalia ui, lakini labda hapa ni mke wa mtu, sijui dada wa mtu, sijui nimekosea.
Hapa hamna kulia kushoto, hapa ni kuozeshwa tu. Kama unataka kubandikwa mke hamna shida, utapewa mke wa pili, wa tatu, wa nne, shauri yako mwenyewe.
Ah, bwana, mimi nina mama Jessica nyumbani tu hapa. Unajua nilipenda hizi rangi, hata hawa jamaa sijui walikuwa wanapita na kamera zao, unajua walivyogeuka hivi, umbea ulinisumbua, nikageuka nikasema nini wanachoangalia. Sasa Nasa, naomba ni kutambulishe zaidi wewe. Wewe si ndio ulishawahi kufanya safari ndefu sana, eh? Elekeza safari kwa kifupi.
Sie safari yetu wengi wanaijua, tulitoka Oman mpaka Tanzania na grupu yetu inajulikana ni Dream Team Explorers. Kwa hiyo nimemweleza Bongo Zozo na ametamani sana kutujoin katika next trip, inshallah tutakuwa pamoja.
Asante sana Nasa. Hapa nje pale nilichukua kidogo, watu wanapenda sana kunywa kahawa, kunywa maji. Kuna coffee shop za usiku kama Pemba, yani watu wanavyotulia na kahawa zao. Kwa nikafurahi, nikaona usalama mkubwa sana. Hii ndio meli yake tena. Na Nasa, nashukuru sana wewe kwa mwenyeji wangu hapa, yani unanizungusha. I say watu hapa wastaarabu hapa. Nilichukua nyumba hizi sababu nilipenda kama muundo wa Zanzibar. Unaonaje hizi?
Ni kweli kabisa, na hii sehemu special sana inaonyesha kama Waarabu walivyoenda Zanzibar, walichukua majengo ya huku pia wakajenga style hiyo hiyo.
Basi nashukuru Nasa. Basi natumani kama mmependa hii video yangu leo. Kesho nitarusha nyingine. Bongo Zozo, fujo sio misa. Mimi Bongo Zozo.
هذا بونغو زوزو، والآن سوف نتكلم باللغة العربية والسواحلية حتى يفهم الجميع.
Yani tumeamua hii video yani tutoe kwa Kiswahili na Kiarabu, maanake ninavyokuwa Oman hapa watu wengi sana wananishangaa, wanasema huyu jamani nani? Basi elekeze basi kwa Kiarabu mimi ni nani?
طبعا الكثير من أهل عمان يتساءلون من هذا الشخص؟ من هو بونغو زوزو؟ بونغو زوزو هذا بريطاني وعايش في أفريقيا، في تنزانيا بالضبط، ويعرف اللغة السواحلية ومن مشاهير التواصل الاجتماعي.
Nimekuja hapa Oman kutalii, yani kwa kweli nimependa sana, nishangaa sana ukarimu wa watu. Yani pale nilipofika airport, watu wakishanitambua, yani kwenye ndege walivyokuwa nashuka, wasema hey, Bongo Zozo, lazima tukuzungushe. Nimezungushwa Muscat mjini, nimezungushwa, nimepelekwa pale Wadi Al Sham, Al Sham, Wadi Shab, pamoja hapa Jabala Shams mlimani.
شاب. وادي شاب. شمس. طبعا يشكر أهل عمان، فهو من أول وصوله إلى مطار مسقط طبعا استقبلوه استقبالا جميلا، ولم يتوقع هذا الاستقبال ولم يتوقع كرم أهل عمان، فكل شخص كان يتمنى أن يأخذه إلى مكان. وطبعا الزيارة كانت قصيرة، لكن تمشى في عمان، راح وادي شاب، وحاليا يتكلم من جبل شمس.
Kwenye ukarimu wa watu, kwenye chakula usiseme, maanake unakula mpaka ushibe, alafu unapewa chakula kingine, alafu wanachukia sana usipochukua. Nishagundua siri, kwanza unavyojaza chakula kwenye sahani usimalize, bakiza kingi tu, wajui kwamba umeshiba. Na vile vile unasepa mara moja, unanawa mikono, ukirudisha wanakupa ofa nyingine, wasema shanawa nishashiba, lakini wanakuchukia. Inaitwa sijui Azam, nimejifunza nisema achana na Azam, yani nimeshiba, asante sana, lakini watu karimu hapa, yani hapo utoki ukiwa mwembamba. Yani nilikuja nilikuwa nataka kupunguza kitambi, unaona, lakini kimerudi vibaya, lakini sio mbaya. Sirudi Ulaya, naenda Afrika, kitambi ni hela.
طبعا يتعجب من كرم أهل عمان، خاصة في العزائم. طبعا حتى يقول تعلم كلمة عزام زين، فيقول لما يريد أن يأكل أو يتوقف عن الأكل يستغرب من أحد يزيد له الأكل، فهذا شيء لم يرى في أي مكان آخر أو في أي بلد آخر غير عمان. هذا كرم عجيب لأهل عمان، وهذا ليس جديدا للكل، فأهل عمان معروفين بهذا النوع من الكرم. وحتى هو حاليا يقول لن يرجع إلى أوروبا، سوف يرجع إلى أفريقيا، لأن الكرش في أوروبا عيب، لكن في تنزانيا وفي أفريقيا عبارة عن ملك النقود أو سلطة يعني. فيقول سيرجع إلى أفريقيا حتى أوروبا ما يكتشفوا أنه عنده وزن زائد.
Nashukuru sana watu wa Oman kwa kunikaribisha sana kwenye nchi yako ulivyo kuzuri, yani hapa tulipokaa hapa Jabal Sham kuzuri mno na watu ni wazuri sana. Nimekuja kwa muda mfupi, najua sijaweza kukutana na watu wote walikuwa wananitafuta, lakini nitakuja tena na tena nitafutie hata wa kuoa ili nibaki. Bongo Zozo fujo sio umiza.
طبعا يشكركم جميعا يا أهل عمان على كرمكم وهذه الاستضافة الجميلة والطيبة. وصحيح أنه جاء هذه المرة رحلة قصيرة فقط 10 أيام، والكثير منهم يريدون أن يستضيفوه ويريدون أن يلتقوا معه، لكن يقول لكم جميعا بإذن الله تعالى سوف يكرر هذه الرحلة في المستقبل القريب، وسيتمنى أن يتزوج هنا في عمان حتى يبقى دائما.
Bongo Zozo.
Bongo Zozo، إزعاج بدون ألم.
اسمي جمال بن محمد سليمان الكندي.
Mimi Bongo Zozo niko hapa Nizwa Oman, niko na mtaalamu wa hela zamani. Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Welcome.
Huyo ndio ananisaidia sana kutafuta zile hela za Zanzibar anazotafuta, huwe mtaalamu wa nchi nzima. Basi naomba ujieleze kwa Kiarabu kidogo, Kiswahili hajui sana.
ما أعرف اشرح لك، خلي ترجم واحد منكم. اسمي جمال بن محمد سليمان الكندي. مهتم بالعملات القديمة. طبعا نفس الشيء عندي موضوع مال شرق افريقيا، خاصة زنجبار، مومباسا، كيلوا، كل هذا اللي كان لهم علاقة بعمان موجود يعني عندي. كنت أتمنى يكون في مكان نعرض كل شيء هذه ويكون نتشرف به.
Asante sana. Basi mimi Bongo Zozo, fujo sio umiza.
شكرا. شكرا.
Mimi Bongo Zozo niko sehemu moja hapo Oman inaitwa Mwala. Hapa naita Little Zanzibar, maanake hao washikaji wote wote wanaongea Kiswahili, acha wasikilize.
Tunaongea Kiswahili hapa.
Ehe.
Tunaongea Kiswahili.
Hapo mnapika nini?
Mishikaki.
Aiwa.
We baba, umetokea wapi?
Tumetokea Zanzibar.
Zanzibar, Unguja, Pemba?
Unguja.
Sehemu gani?
Konda.
Wasalimie, msalimie demu wako Unguja. Kumejaa sana Waswahili wanapika mishikaki. Mambo vipi?
Mambo vipi, fresh?
Umetokea wapi?
Nimetokea Tanzania.
Mbona umejificha? Unaogopa nini? Unatafutwa?
Moshi, moshi.
Ah, nijua unatafutwa. Ehe, watu wengine. Huyu mwenye Hilary Baga. Ah, sema. Wasalimia. Na wewe salimia.
Bongo Zozo.
Ehe, niliona kuna mwehe moja Mnyalukulo. Salimia kwa ki.
Kamwene mnogage.
Ndi mnofi. Hapa unapiga unachoma hapa mbwa hapa. Na kuna Mpemba Fyoko hapa. Tumsalimie huyu wa mkoani.
Salamu alaikum.
Ehe.
Hilali Baga.
Salimia nani sasa pale mkoani?
Mkoani nawasalimia washikaji wote vibuluu.
Check chakula tulivyoandaliwa hapa.
Yes.
Yani oh man, oh chakula chao. Niko na kakake Hilary mwenyewe.
Na tunafurahi sana kutembelewa na Bongo Zozo, tumefurahi sana. Na tunanyie tunawakaribisheni mje Omani. Hali ya Omani ni nzuri sana kwa wakati huu, kama mnavyoelewa, joto ndio lishakwenda.
Asante sana. Na Kiswahili umejifunzia wapi?
Nimezaliwa Shinyanga na ndugu na jamaa Shinyanga na
Shinyanga. Wasalimie basi, wasalimie watu wa Shinyanga.
Napenda sana kuwasalimia watu wote Shinyanga.
Taja lakini.
Na ndugu yangu Salum Kombora, Sefu Ali, wote wakiwa Shinyanga na Tinde kwa ujumla.
Mimi Bongo Zozo, fujo sio ubisa.